Mwalimu, nimekuja kwa ajili ya ufuatiliaji wa ziara niliyoifanya kwa ajili ya kuhakikisha mazingira ya shule hii yanakuwa vizuri, ikiwa pamoja na vyoo vya wanafunzi. Kulingana na ule upungufu na maagizo ya mkuu wa wilaya, alituagiza tuhakikishe kila kaya iwe ina choo bora na usafi wa mazingira unafanyika, na pia kila taasisi, shule zetu za sekondari na misingi vio na vyoo.
Sawa.
Na ndio maana kwenye ziara yangu nilipita kuhamasisha hivyo, na leo nimekuja kufuatilia utekelezaji wake umefanyika. Lakini unipe tu picha ya mwendelezo wa yale maelekezo kilichofanyika juu ya ujenzi hasa vyoo. Tulikubaliana angalau tuanze na matundu hata 6. Naomba.
Nadhani maendeleo ni mazuri. Nadhani toka Ijumaa mosi tulianza kunyanyua shimo kama hili kama mnavyoliona, tulianza ujenzi rasmi na leo ina kama siku ya tatu, kwa hiyo linamwagiliwa hapa, lakini walimu wengine wa vifaa wamefuatilia vifaa vingine kama vile simenti, nondo kwenda mjini kununua. Na hii ni michango ya wazazi ambapo mheshimiwa diwani alikuja kuhamasisha wazazi wachangie kuhusiana na ujenzi wa choo. Tulikuwa na upungufu wa choo, nadhani tumepata hapa, at least kidogo itapunguza ile changamoto tuliyokuwa nayo. Nadhani ripoti ndio hiyo, lakini pia kingine michango inakuja bado wazazi hawajahamasika sana, lakini wanakuja wanaleta pale wanapopata, mzazi analeta, na akileta basi sisi tunachukua, tunaandika, tunaleta vifaa. Kama mnavyoona ndio ujenzi unaendelea hivi.
Sawa sawa. Mimi nafikiri kwa hili, kwa maelekezo ya ziara yangu nilivyoelekeza, kwa kufuatia maelekezo ya mkuu wa wilaya, na nashukuru kama michango inaendelea kuja ya wazazi kama nilivyowahamasisha kwenye ziara yangu, na nitahakikisha taendelea kuwahamasisha ili tukamilishe hivi vyoo matundu 6 kwa haraka ili tusaidie.
Sita.
Haiwezekani tukaendelea kubaki watoto wanayasoma lakini mazingira ya usafi hayako vizuri. Na mimi kama diwani wa kata ya Kijota lazima nipambane na nishirikiane na wataalamu pamoja na wazazi ili tuhakikishe watoto wetu wanaendelea kupata huduma ya vyoo salama. Kwa kweli mimi lazima niwapongeze wataalamu wangu, hasa walimu hawa, hasa nyinyi walimu hapa Mikiu kwa ushirikiano mliouonyesha na mpaka hatua mliofikia sasa hii ya kujenga shimo na hatua zingine zinaendelea kufanyika. Nina hakika ndani ya muda mfupi tutakuwa tumemaliza hii kazi.
Sasa
Nafikiri itakuwa kama muda gani tutakuwa tumemaliza hili shimo?
nadhani baada ya wiki 3 kitu kitakuwa kiko tayari.
Kama ni wiki 3, naomba muendelee na huo ushirikiano, tuendelee kushikamana.
Maana sawa
Pale mnapoona panakuwa pana uzito fulani wa jambo, naomba mnipe taarifa haraka ili tushirikiane, tulisukume, tukamilishe hili zoezi tuliolianzisha haraka iwezekanavyo.
sawa
Hatuwezi tukaenda bila kutekeleza maagizo ya wakuu wetu walioko juu.
sawa
Haya yote ni maagizo ya viongozi wetu, na sisi pia kwenye eneo hili pia mimi ni kiongozi msimamizi mkuu, na tunashirikiana na nyinyi wataalamu, lazima tuende vizuri na tuhakikishe shule yetu ya Mikiu inakuwa shule miongoni mwa shule nzuri yenye huduma nzuri ya vyoo.
sawa.
Niko hapa kuipongeza serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu kwa kutuletea pesa nyingi tukajenga madarasa mengi kwenye shule ya sekondari Mikiu. Nikimpongeza pia na ufuatiliaji wake mzuri Mheshimiwa mbunge wetu Ramadhani Ighondo, anaendelea kufuatilia vizuri na sasa shule yetu iko vizuri. Tuna madarasa ya kutosha na vyumba vya madarasa pamoja na madawati, na pia tumekarabati maabara, chumba kimoja cha maabara na kinaendelea kufanya huduma zile za maabara. Kwa kweli tunaipongeza serikali kwa kuona serikali yetu inafanya vizuri, na shule hii ni bado miongoni mwa shule changa ndani ya jimbo la Singida Kaskazini. Na sisi kama wazazi, kama viongozi, tukakaa tukahamasishana. Ni vizuri pia na sisi tukafanya kazi ya kuonekana tukijenga vyoo, tukakubaliana tujenge vyoo matundu 6. Nimehamasisha wazazi kwenye ziara yangu niliyopita hapa, na wamehamasika wakatoa michango, tukaendelea. Sasa tuko kwenye ujenzi wa matundu 6 ya vyoo. Sasa hivi tumeshajenga shimo, Tayari na tunaendelea. Gharama ya ujenzi wa matundu haya sita sio chini ya milioni 4 na pointi, kwa sababu pia tulikuwa tuna vianzio, tulikuwa na malighafi nyingine kama tofali na kokoto na michanga, pamoja na hii michango ya wazazi, ndio tukaendelea kufanya hii kazi, na nina hakika hii kazi itakamilika ndani ya wiki 3, itakuwa imekamilika, na tutakuwa tumetekeleza agizo letu la mkuu wa wilaya, na tutakuwa tumesimama sisi kama viongozi kuangalia usafi na mazingira ya shule yetu. Asante sana. Manake nimeendelea kuishukuru serikali kwa kutuletea madarasa. Mwaka juzi tulipata madarasa mawili, mwaka unaofuata tukapata madarasa mawili pamoja na chumba kimoja cha maabara, na mwaka jana tumepata madarasa 5. Shule ya Mikiu sasa ni miongoni mwa shule zinazong'aa kwa juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mbunge wetu Ramadhani Ighondo. Wanafanya kazi nzuri ya kutuletea pesa nyingi kwa ajili ya miundombinu ya maeneo ya taasisi zetu. Baada ya kuona serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea kutupenda na kutuletea pesa nyingi, na sisi tukajitoa kama viongozi kusimamia swala la usafi wa mazingira, kujenga baadhi ya matundu ya vyoo katika shule hii. Kwa mambo makubwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyotufanyia, na sisi tukahamasika na kujihamasisha kuiunga mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa vitendo kujenga matundu 6 ya vyoo ndani ya sekondari ya Mikiu. Na sasa ujenzi wake umeanza, tumeshajenga shimo la choo na tunaendelea kuja kujenga matundu yenyewe na kumalizia. Na nafikiri ndani ya wiki 3 tutakuwa tumemaliza hii kazi ya ujenzi wa vyoo. Kwa sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutuletea pesa nyingi za majengo, hasa madarasa pamoja na madawati yake pamoja na maabara, lakini bado tuna shida kubwa. Shida kubwa humu ndani ya sekondari ya Mikiu ni nyumba za walimu. Tunaendelea kuiomba serikali, hatutaacha kuiomba, lazima tuendelee kuililia ili tupatie nyumba, kwa sababu walimu wanayefanya kazi hapa wanatoka maeneo ya mbali. Walio wengi wamepangisha mtinko, nyumba hapa tulionayo ni moja. Tunaomba serikali isikie kilio chetu kama ilivyotusikiliza ikatuletea madarasa, ituletee angalau hata nyumba mbili, ili angalau walimu wetu wapate sehemu ya kujisitiri na kuendelea kuwafundisha watoto wetu. Tunaendelea kumuomba mbunge wetu wa jimbo letu la Singida Kaskazini, ndugu yetu Ighondo, Ramadhani Ighondo, atusaidie kuifuatilia serikali kuu angalau tupate nyumba hata mbili za kuwasaidia walimu wetu. Sababu mbunge wetu wa jimbo la Singida Kaskazini ni miongoni mwa vijana wapambanaji wakubwa. Na sasa kwa muda mfupi ndani ya miaka miwili na pointi tumeona maendeleo makubwa, tumeona majengo yamesimama, tumeona mabarabara, tumeona visima vinachimbwa vya maji. Hatujawahi kuona visima virefu ndani ya jimbo letu, lakini leo tunaviona. Anaendelea kuonyesha moyo wa kiuzalendo wa kuwatumikia kwa dhati wananchi wa jimbo la Singida Kaskazini. Amini kwa hili ambaye naendelea kulisema, atalipambania, na nina uhakika kwa uwezo na juhudi zake alizonazo za kupambana tutapata nyumba mbili au tatu ndani ya Mikiu.